Mwanachama wa ACT toka unge ufahamu wangu na kadi ya ACT Wazalendo kuanzia kafu mpaka kufikia ACT, kufuata kiongozi alivyoamua na mimi nikaamua kuingia ACT. Lakini pia ni mwenyekiti wa vijana wa ACT tawi la Kiuyu Mbuyuni D. Kwa hiyo kitendo cha kuanguliwa kwa mgombea wa ubunge jimbo la Micheweni ambaye ni Mheshimiwa Haji Hatibu Kai Saddam, awamu ya pili apata mshindi nambari 1, hatimaye akarudishwa. Na tukiangalia kauli za viongozi mara zote ilikuwa nahubiri katika majukwaa kwamba atakayepata mshindi wa kwanza huyo ndio mara hii ataredeshwa. Lakini kwa fitna za wanadamu wengine ambao kwamba hawakubali kushindwa, wakapiga fitina hizi na hizi na waamuzi, baadhi ya viongozi wa ACT Wazalendo wavurugao chama akiwemo Omari Ali Shehe, Ismaili Jussa na Bimani. Hawa tunawapelekea salamu hizi kwamba sisi ACT Wazalendo twajiunga na CHAUMMA kwa kumpa nguvu mgombea wetu ambaye kwamba alishika nambari 1 katika kura za maoni awamu hii ya pili. Kwa hiyo sina la ziada, tunawaachia ACT Wazalendo, tunajiunga na chama Micheweni. Asanteni.
Mazumuni haya tunayofanya sisi ni dhuluma ya mwenzetu asipe mwenye haki yake. Kwa hivyo nasi hatukubali, lazima tufanye hivi. Mazumuni haya tunayofanya sisi ni dhuluma ya mwenzetu asipe mwenye haki yake. Kwa hivyo nasi hatukubali, lazima tufanye hivi. Na yeye kantusupports kwa ajili tumfuate, na ndio hatumwachi, tunaye mpaka tujue hatima. Hatutokubali sisi kudhulumiwa mara tano. Sawa? Mara ya kwanza anatudhulumu, na mara ya pili vile vile yule alikuwa ameshindwa ndiye amepewa. Kwa hivyo na sisi tunaumia sasa, hatukubali. Bila shaka. Bila shaka tutampa yeye kwa wingi sana.
Nilikuwa mwanachama wa ACT Wazalendo, lakini baada ya ukiritimba ya baadhi ya viongozi, kwa kweli hili mimi lilinipa mashaka makubwa sana, kwa sababu hata mimi nilikuwa kati ya wagombea wawakilishi kwa jimbo la Micheweni kwa kutumia tiketi ya ACT Wazalendo, lakini mimi kwa kushindwa kwangu kwenye jimbo sikuteteleka. Lakini baada ya wale ambao kwamba walichaguliwa na wanajimbo wenyewe baadaye wakafanyiwa walichofanyiwa, hiki kitu kwa kweli hatukuridhika nacho, kwa sababu kuna mabwana ambao kwamba wao wanahisi kama kwamba ile ACT ni ya kwao wao wenyewe, kumbe ACT ni ya wananchi wote kwa jumla. Sasa wao huwa wanajipiga kifua wakiwa hawajui kwamba wana Micheweni sisi ni wanamuhanga mkubwa wa kisiasa. Kwa hiyo hili limeturudisha nyuma kwa asilimia 90. Kwa hiyo anachokitaka huyo bwana mkubwa, sisi hatuko pamoja naye, sisi tunakubaliana na yule ambaye kwamba yuko pamoja nasi, ni Bwana Omar Ali Shehe, kwa sababu ndiye msema mkuu wa chama. Maamuzi ni yake yeye yote, maamuzi atakayoyatoa yeye, hata kama umepata kura 100,000 wewe ni kwamba huna nafasi mpaka amue yeye. Yeye haangalii uamuzi wa watu, anaangalia uamuzi wake yeye binafsi. Na hili tunampelekea salamu kama wanajamii wa Micheweni kwamba sisi hatuko tayari kwa kitendo anachokifanya, kwa sababu yeye ndiye mdhalilishaji mkuu wa chama na tumemgundua kwamba yeye ndiye muu wa chama. Kwa hiyo sisi kwa pamoja tupo tayari kuungana na kijana wetu. Kama kulipachuliwa tanga kukapachikwa tanga, sisi tunashusha mlingoti na tanga lake tunapachika mashine kwa kiongozi tunayemkubali.